Kwa jina naitwa CPA Muyenjwa Mtaki Manyama Matekere. Mimi ni mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Musoma Vijijini, mkoa wa Mara, kupitia chama cha CHAUMMA. Kwa nini Musoma Vijijini? Jimbo la Musoma Vijijini takribani miaka 10 mfululizo iliyopita ilikaliwa na Profesa Sospeter Muhongo, lakini wananchi wa Musoma Vijijini wamezidi kuwa katika taabu kubwa. Wananchi wa Musoma Vijijini wameshindwa kwa kiasi kikubwa kuelewa ni nini mbunge wao anawafanyia katika jimbo lao la Musoma Vijijini. Wananchi wa Musoma Vijijini wana kilio cha barabara kwa muda mrefu. Barabara ya kutoka Busekera kuingia kuja Musoma Vijijini mpaka leo haijajengwa kwa kiwango cha lami, lakini mbunge anayemaliza muda wake akiulizwa anaishia tu kuwakejeli wananchi na kushindwa kutoa majibu yanayoeleweka. Wananchi wa Musoma Vijijini hawana chakula, wamekuwa ombaomba kwa muda mrefu, njaa. Lakini tuna bonde la Bugwema, bonde ambalo linaweza likazalisha chakula kikatosheleza wananchi wa Musoma Vijijini, na ikiwezekana tukauza na nje ya Musoma Vijijini, ikiwezekana mikoa jirani, na ikiwezekana zaidi kusafirisha hata nje ya Musoma Vijijini. Lakini bonde lipo, mbunge yupo, lakini ameshindwa kuja na mikakati namna gani tutumie bonde la Bugwema kilimo cha kumwagilia na wananchi wakaweza kupata chakula. Si hayo tu, wananchi wa Musoma Vijijini wana shida nyingi. Afya ni kilio, hospitali za kuweza kuwapatia hao wananchi huduma hakuna. Kuna hospitali imejengwa lakini hakuna wahudumu, hakuna vifaa tiba, wananchi wanahangaika kila siku, wanahaha namna gani wanaweza wakapata tiba za kuwarudisha katika afya zao ambazo ni zinawezesha kufanya shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Musoma Vijijini, lazima tutambue ya kwamba tunahitaji kupata mtu shupavu, tunahitaji kumpata mtu imara, tunahitaji kumpata mtu ambaye anaweza akasimama na akawatetea wananchi wake, na hatimaye wananchi wake wanaweza kupata yale ambayo wanayatarajia kutoka kwa viongozi wao. Elimu Musoma Vijijini inazidi kudorora. Watoto wetu wanashindwa kupata elimu ya msingi, watoto wetu wanashindwa kupata elimu endelevu ambayo inaweza ikawasaidia katika maisha yao. Leo hii watoto wanahangaika, watoto wanahaha, wazazi wanalazimishwa mara kuwalipia walimu ada, kazi ambayo wazazi wameshindwa kuifanya. Kwa hiyo mbunge yupo, lakini mbunge hajishughulishi. Akiulizwa anakuwa mkali. Mbunge akiulizwa anashindwa kutoa tafasiri kwa nini hawa watu wanahitaji hili, wanahitaji mambo haya. Matokeo yake mbunge wetu anakuja na stori za Ulaya. Jamani, Musoma Vijijini sio Ulaya. Tusiilinganishe Musoma Vijijini na Ulaya. Profesa Sospeter Muhongo anailinganisha Musoma Vijijini na maisha ya watu wa Ulaya. Tuko Musoma Vijijini, tunahitaji kufanya nini? Tuko kando kando ya ziwa sisi. Tuwafundishe watu wetu kufuga samaki, Tuwafundishe watu wetu kufuga kuku ili kujenga uchumi wao wa kila siku wa mtu mmoja mmoja. Lakini matokeo yake tunabaki kuwabeza na kuwaangalia tu wakihangaika kila siku, wananchi wakitaabika, wananchi hawajui ni nini cha kufanya, wananchi wanahaha, wanatembea huku na huku, mwisho wa siku wamebaki kuwa ombaomba. Kweli ndugu zangu wananchi wa Musoma Vijijini, mimi kijana wenu CPA Muyenjwa Mtaki Manyama Matekere Mjando, nakuja kuwakomboa, nakuja kuwasemea, nakuja kuwanenea yale ambayo mbunge wenu ameshindwa kuyafanya. Mkumbuke mimi nawaambia kila siku, kitanda usichokilalia hujui kunguni wake.
Nawahakikishia kabisa Muhongo haijui Musoma Vijijini. Hatuache sisi wenyewe wa Musoma Vijijini tuipambanie Musoma yetu. Hatuache tuhangaike na Musoma yetu. Sisi ndiyo wenyewe wa Musoma Vijijini, sio Sospeter Muhongo. Akaendelee na maisha yake Ulaya. Sisi hatujui Ulaya na tutegemei kwenda Ulaya. Yeye akaendelee na maisha ya Ulaya. Tupambane na Musoma Vijijini, tulete maendeleo kwa watu wetu wa Musoma Vijijini. Watu wetu waweze kujikwamua katika wimbi kubwa la umaskini. Watu wanaendelea kuwa maskini, watu wanataabika, wanakuwa ombaomba. Lakati rasilimali tunazo, tuna madini Musoma Vijijini, tuna ziwa Musoma Vijijini, tuna ardhi nzuri ya bonde la Bugwema, lakini stili watu wetu wanakuwa maskini. Kwa nini wawe maskini na wakati hivi vitu vyote vipo ndani ya Musoma Vijijini? Asante, asante kwa kunisikiliza. Tuendelee kupambana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Musoma Vijijini. Asante.